Amen.
Mimi naitwa Lucia Matei ama Manema, natokea Chang'ombe. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa. Ilikuwa Jumanne nilikuja kuonana na baba siku zilizopita.
Jumanne Siku zilizopita. Ndio.
Nilikuwa na huzuni kwa ajili ya mdogo wangu.
Ulikuwa na huzuni kwa ajili ya mdogo wako?
Ndio.
Ehe, mdogo wako ilikuwaje?
Mdogo wangu aliondoka kwake bila kuaga ndugu yoyote wala watoto wake.
Aliondoka kwake bila kuaga ndugu yoyote. Hata watoto wake hakuaga.
Hakuaga, akafunga chumba akaondoka na funguo wala kuacha nguo za watoto.
Kwa muda gani?
Kwa muda mpaka sasa hivi miezi 8.
Miezi 8. Hajawahi kurudi nyumbani.
Hajawahi na tulikuwa tujui yuko wapi.
Ehe, nini kimetokea?
Basi baada ya kuja kuonana na baba nikamwambia baba, mimi na huzuni kwa ajili ya ndugu yangu. Kwa sababu gani nilikuwa sina amani. Baba akaja akamwombea akasema fulete picha. Nikaleta picha akaiombea nikaondoka. Hatukuchoka bado mdogo wangu mtoto wa dada yangu akaja tena kwa baba, akaja tena akamuombea, afu akamwambia yuko njia ya kwenda Dar es Salaam.
Yuko njia ya kwenda Yuko njia ya kwenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Ehe.
Matokeo yake ndio hivyo, tunashangaa amerudi ghafla.
Au mkashangaa amerudi ghafla. Hebu shangilia Yesu kama makofi mengi.
Amen.
Alisema alikuwa wapi au hajasema?
Amesema alikuwa Morogoro.
Haleluya, chapia Yesu makofi mazuri. Njia ya kuelekea wapi?
Dar es Salaam.
Aya, haleluya. Dar es Salaam iko wapi? Na Morogoro si njia kuelekea Dar es Salaam. Na mimi nilikuwa naona kanda ya huko Dar es Salaam kuelekea njia kwenda Dar es Salaam. Na unapoenda Dar es Salaam lazima upitie wapi? Morogoro. Kwa hiyo amesharudi. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi hapo ulipo.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kilichopotea kwako kinarejeshwa leo.
Amen.
Haijalishi ni jamani, ndugu au ni kifaa chochote kimeibiwa, acha kirejeshe kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Pigia tena Yesu makofi mazuri.